Wabare, wekundu wa Msimbazi hawa hapa. Tujalie kwanza matayarisho yenu ninyi kwenye eneo la management kuelekea mechi hii ya kocha.
Ya mazingira yako vizuri, tumejipanga vya kutosha. Tumekuja na kikosi cha wachezaji 24 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika maandalizi ya kumkabili Simba, lakini pia tuna mechi nyingine ya Ruvu Shooting, zote ni mechi za ligi kuu ambazo ziko karibuni. Tunacheza tarehe 4 na Simba, tarehe 7 tunacheza na Ruvu Shooting. Ndio maana tumekuja na kikosi cha wachezaji 24. Wachezaji wote 24 wako fiti, kasoro mchezaji mmoja ambaye anaweza akakosa katika mechi moja kwa sababu ya adhabu, lakini vinginevyo wote wako vizuri, wana afya ya kutosha kwa mujibu wa taarifa za daktari. Lakini ndio maana kama viongozi wote wamependelewa kuja, benchi la ufundi na viongozi wote tuko timamu kuhakikisha kwamba kila kinachohitajika katika mchezo huu au katika michezo hii kinaweza kupatikana kwa wakati na mwisho kurahisisha programu za ushindi ziende kwenda vizuri.
Kuna ahadi yoyote mmeitoa kwenye swala la morali kama vijana watafanya vizuri kwenye mechi hizi zote mbili?
Mbona hizi morali zipo tu, tumecheza mechi nyingi, huwa zipo, kila mechi inakuwa na morali na huwa inatokea kama kawaida.
Kwa hiyo na hii nayo ina morali.
Haiwezi kukosekana, haiwezi kukosekana kabisa.
Na pengine mnaionaje mechi hii? Kwa sababu mara kadhaa mkija kucheza na Simba Dar es Salaam mechi imekuwa ngumu, tofauti mkicheza nao mkiwa Musoma kidogo inakuwa rahisi kuamudu. Mmejipanga kuja na kitu cha tofauti kwa namna gani?
Ndiyo, katika historia inaonyesha tumetoa sare mbili tu na Simba katika mechi zote ambazo tumecheza naye, iwe za ligi kuu, na nadhani tumecheza naye katika mechi za ligi kuu peke yake. Tumetoa sare mara mbili tu, tumetoa sare Dar es Salaam, tumetoa sare Musoma. Tunahitaji kupata historia nzuri kwa timu kama Simba. Naomba hilo liwe hivyo. Tunahitaji kuwa na historia nzuri kwa timu kama Simba, lakini na kwa timu zingine zote zile. Tunajua nafasi tulionayo si nzuri, kwa hiyo hakuna mechi tutakayopuuzia. Mechi zote kwetu sisi ni fainali, kwa sababu tunahitaji turudi ambapo watu wanahitaji biashara ikae. Tunahitaji kurudisha biashara katika hali yake ya siku zote.
Wabare, mmekuwa na wachezaji vijana na wachezaji wenye uzoefu wengi. Mtu kama Chombo Redondo ameshapita Simba na uzoefu mkubwa sana. Mnamtumia kama silaha kwa namna gani kuelekea mechi kama hii?
Ya kwanza Chombo tunamheshimu, ni mchezaji mzuri na tunashukuru Mungu naye pia ana nidhamu. Tunaelewana sana tunaye kwa sababu ya uzoefu wake, kwa sababu ya umakini wake, kwa sababu ya utaalamu wake, na wote mnafahamu Chombo ni mtaalamu. Kwa hiyo tunaye, anazo kazi ambazo anapewa na walimu za kufanya uwanjani kama kiongozi wa wachezaji, licha kuwa kuna captain na captain msaidizi, yeye sio hivyo, lakini tunajua msaada wake kwa wachezaji wenzake. Kwa hiyo ni kiunganishi kizuri, ni mtu ambaye anajua mpira vizuri, ni mtu ambaye mkishirikiana vizuri mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo Chombo tuko naye kwa sababu tunazo kazi nyingi sana nje tu ya kucheza uwanjani, lakini namna anavyotusaidia katika kuweka sawa wachezaji wenzake na kuwashauri kupitia uzoefu na uwezo wake ambao umeonyesha kwa muda mrefu katika taifa hili. Kwa hiyo sisi kwetu ni mtaji mkubwa, ndio maana tuko naye. Lakini pia muunganiko wake na wachezaji wale wadogo, tunatengeneza kitu ambacho ni kimoja. Mara ambapo anachoka wenzake wanamsaidia, mara ambapo nguvu zinapungua wenzake wanamsaidia, na mwisho tunakuwa na timu ambayo ni strong, ambayo tunahitaji kabisa kuwa nayo.
Unaweza kawaahidi mashabiki wa Biashara United kwamba mnakwenda kumpasua mnyama?
Ya, hilo ni swala ambalo halipingiki. Licha ya kuwa katika mpira wa miguu una matokeo matatu: kushinda, kutoa sare na kufungwa. Yote ni matokeo, na hayo yote yanatokana na makosa. Ukijitahidi kumsikiliza mwalimu, ukaacha kufanya makosa, ukatii maelekezo ya mwalimu, ni dhahiri ya kwamba ushindi unapatikana au sare, kwa sababu huruhusi kufungwa. Lakini la mtu akikengeuka kidogo na kwenda kinyume na maelekezo ya mwalimu ukafanya makosa, kosa linaweza likakuadhibu. Kwa hiyo kama wachezaji wetu watafanya kile ambacho mwalimu amekifanya, na kuhakikishia ushindi ni lazima.
Tunafahamu Biashara United ni wanajeshi wa mpakani, ni wazee wa vita, ni vita. Mechi dhidi ya Yanga iliyopita ya Azam Sports mlionyesha kiwango bora sana, na kocha wa Simba Pablo Franco anasema pengine mlistahili kuzipata ushindi kwenye mechi ile, na anaonekana ni mwalimu ambaye tayari amekwisha kuwafuatilia. Kwanza kauli yake kwamba huenda mlistahili kushinda kwenye mechi dhidi ya Yanga, nini kama Biashara mnaipokeaje na mnaitafsiri vipi kuelekea mechi ijayo?
Siwezi nikaipa nafasi kubwa sana kwangu kwa sababu tulitolewa, lakini sisi tunahitaji tuweze kufanya vizuri ili kusudi watu wanaotuona waendelee kutuona kuwa ni bora.
Wakati mwingine sifa zinaweza zikarewesha na kushindwa mtu usitambue wajibu wako. Kwa sisi kama klabu moja kwa moja tunaelekeza akili zetu katika michezo tunayokutana nayo ili tuweze kufanya vizuri zaidi na hatimaye kuweza kupata ushindi. Tunachohitaji ni ushindi tu, si kufanya vizuri na mwisho tukawa wa kufungwa. Uzuri tunaohitaji ni kuweza kupata matokeo na kusonga mbele katika mashindano, aidha kuwa katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi. Hilo ndio hitaji letu kubwa, lakini si kufanya vizuri na mwisho tukabaki kuwa chini. Hapana, tunahitaji kutoka chini tuende juu. Kwa hiyo tutakutana na sifa nyingi najua, kulingana na maandalizi ambayo benchi la ufundi kupitia kocha Via Bahati ameyafanya. Tutaendelea kupata sifa nyingi, lakini sifa kubwa kwetu sisi ni ushindi kwa mechi tunazokutana nazo.
Tumezoea timu nyingi zinapokutana na Simba, Yanga, Azam wanabadili aina ya uchezaji. Tutarajie kuiona Biashara ikipaki basi ama ikifunguka?
Unaweza ukaona katika mchezo wa juzi wa Azam ukapata majibu ya kutosha, na nashukuru umetolea mfano wa Azam, lakini pia Azam tumecheza nao juzi jijini Mwanza, umeona tulichokifanya. Tulichokifanya tutakifanya tena. Tulichokifanya kwa Azam tutakifanya tena hapa.
Yaani mnampiga mtu na mpira mnaupiga mwingi.
Lazima tuupige mwingi. Kuupiga ni lazima. Biashara za kwenda kukaa tu nyuma sio wajibu wetu. Sisi tumesajili maforward, kazi ya maforward ni kufunga. Tumeajiri viungo, washambuliaji na wakabaji, kazi yao ni kutimiza majukumu yao. Lakini tumewaajiri mabeki pia kwa ajili ya kukaba. Tunahitaji twende katika mfumo huu, kila mtu atimize wajibu wake. Tunahitaji watu waone burudani, sio tu kupaki. Hapana, tuwezi kupaki. Kwani tupaki?
Na
Wabare, mechi imesogezwa siku moja mbele. Nyinyi kama uongozi imeathiri kiutendaji au ni kitu ambacho nanyi pia mmekifurahia kusogezwa baada ya kupigwa Alhamisi mechi kuchezwa Ijumaa?
Siwezi kusema tumesikitishwa na maamuzi yao ya kusogezwa mbele kwa sababu tumeshirikishwa. Na katika hili niwapongeze bodi ya ligi, kwa kweli wametushirikisha vizuri. Kwa hiyo tulijua, tumekuja tunajua. Hatukupata taratibu tu tuko barabarani, hatukuona taratibu kwenye mitandao, tulishirikishwa na sisi tumeona. Kwa hiyo tuko katika swala zima la furaha, kwa sababu hii sio faida tu kwa Simba ambaye pia alikuwa safari, lakini ni kwa faida kwetu pia sisi. Lakini ili kuleta kabumbu, kuonyesha kabumbu lililo safi, ni vizuri watu wawe fiti. Unajua swala la mpira ni mapenzi ya watu. Watu wanapenda mpira, watu wanaojua mpira, watu wanapenda, wanatumia gharama kubwa sana kuwekeza katika mpira na kuangalia mpira. Kwa hiyo ni vizuri watu waone kitu ambacho ni bora. Kwa hiyo tunafurahi sana tukutane na Simba ikiwa bora, lakini pia na biashara ikiwa bora. Kwa hiyo kuongezeka kwa hiyo siku sisi kwetu tunaamini kwamba kinawafanya watu wote, biashara na Simba, wawe katika hali ya ubora, na mwisho kila mtu aonyeshe kile ambacho amefundishwa na mwalimu wake uwanjani.
Biashara, nimesikia ripoti hapa kwamba hakuna mchezaji ambaye atakosekana kwa sababu ya majeraha. Nini imekuwa siri ya Biashara United? Inaonekana fitness ya wachezaji wenu iko vizuri na wana maintain kuwa katika hali nzuri ya kiafya. Nini imekuwa siri ya Biashara kwenye hili?
Nidhamu, nidhamu, nidhamu. Tumekaa na vijana wetu, tumezungumza nao sana, tunawajenga kisaikolojia sana kuhakikisha kwamba watambue ni kazi yao, ni ajira yao, waipende, na hivyo kujitunza. Kujitunza ni swala la kawaida. Wachezaji wetu wanajitunza na tunahakikisha na sisi tunawasaidia waweze kujitunza. Swala la kwao kujitunza, lakini na sisi tunawasaidia kuhakikisha kwamba wanajitunza kwa kufanya sehemu yetu ambayo tunahusika ili kuhakikisha kwamba wanakuwa fiti wakati wote. Tunazungumza nao, tunajuliana hali. Ni wajibu kwa daktari kwetu kuhakikisha kwamba kila siku tunawajulia hali wachezaji, lakini wanapata chakula kwa wakati, lakini pia na mambo mengine yanakwenda vizuri. Tunawajulia hali, lakini pia tunawaambia mambo ya msingi kufanya kama wachezaji. Aidha wako kwenye maandalizi ya mechi, aidha hakuna mechi, mchezaji anapaswa kuwa fiti wakati wowote. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kile tunachokizungumza wanaendelea kukifanyia kazi na mambo yanakwenda vizuri.
Wabare, mimi nakushukuru sana meneja.
Asante sana.